Leo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 mkoa wa Manyara tumepata tukio la ajali ambayo imetokea alfajiri ya leo mida ya saa 12. Ajali hii imehusisha gari aina ya Coaster pamoja na lori la mizigo ya wanaotoka nchi ya Burundi. Coaster hii ilikuwa imebeba wanafunzi wa shule ya sekondari Endasaki. Kama ambavyo tunafahamu kipindi hiki shule zimefungwa. Kwa hiyo ni taratibu ya baadhi ya shule, haswa shule za bweni, watoto huwa wanaondoka na usafiri mmoja kwenda majumbani. Kwa hiyo watoto wetu hawa walikuwa wameondoka katika gari hilo la pamoja wakielekea majumbani kwa ajili ya likizo hii fupi na wakapata ajali. Ajali hiyo imepoteza uhai wa watoto wetu watatu, wote wa kike, pamoja na dereva wa Coaster hiyo. Watoto hawa waliofariki ni Lydia Saitoti, Aisha Rahim, Samira Halidi pamoja na dereva ambaye anajulikana kama Abduli Abdalla. Lakini pia tumepata majeruhi 31. Katika majeruhi hao 31, majeruhi watano wako mahututi. Wagonjwa hawa wote majeruhi mahututi pamoja na majeruhi wa kawaida wote wanaendelea kupata matibabu na uangalizi wa hali ya juu chini ya wataalamu na madaktari wetu bingwa katika hospitali ya mkoa. Na miili hii yote minne, watoto wetu hawa watatu pamoja na dereva mmoja, imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa pole sana kwa familia zote ambazo zimepoteza watoto hawa wa shule. Sisi kama mkoa tumepoteza watoto, tumepoteza kizazi ambacho tulikuwa tunategemea wakimaliza masomo watakuwa ni tegemeo la familia pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa tunapeleka pole zetu za dhati kwa wazazi, familia, ndugu na marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu mzito sana. Lakini pia majeruhi ambao wako hospitali tunaendelea kuwatibia kwa gharama za serikali, wote ambao wako mahututi, na tunahakikisha kwamba tunatoa uangalizi na matibabu ya hali ya juu ili tusiongeze kifo kingine katika hawa mahututi watano ambao wako hospitali. Miili ya marehemu tumehifadhi vizuri katika hali nzuri, haina hali mbaya kiasi kwamba tumeweza kuitambua kwamba huyu ni nani na nani. Taratibu zinategemea na familia za mazishi, lakini kama mkoa tutakuwa tayari kutoa ushirikiano wa hali na mali kwa familia zote kuhakikisha kwamba miili hii ya watoto wetu inafika salama majumbani kwao kwa ajili ya kufanya mazishi. Ajali hii imetokea eneo la Gajal, halmashauri ya Babati, wilaya ya Babati, na ni uzembe wa dereva wa gari la mizigo. Naendelea kutoa wito na sisitiza sana kwa madereva wote hasa wa magari makubwa kuwa makini katika kuendesha magari barabarani. Magari mengine yanaendeshwa utafikiri dereva njia ni ya kwake peke yake. Kuna magari madogo yanapita, kuna magari mengine ya abiria, lakini pia kuna wanaotembea kwa miguu. Wote wanaweza wakapata changamoto kama dereva mmoja atakuwa mzembe. Dereva huyu wa gari la lori amekimbia, lakini ameacha vitambulisho vyake na vitu vingine kwenye gari, kwa hiyo tumevitambua, na jeshi la polisi pamoja na usalama tunaendelea kumtafuta dereva huyu na tuna imani kwamba tutampata. Tunatoa pole sana, Mungu azidi kuwatia nguvu familia zote za marehemu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Poleni sana wote ambao tumeguswa na msiba huu mzito.